منارات من أقوال العلامة المجاهد ربيع بن هادي المدخلي حفظه الله تعالى.
حياة المسلمين مؤلمة جدا، ومن أخطر الناس على حياة المسلمين دعاة الشر والسوء والبدع والضلالات والأهواء، هم أشد الناس بلاء على هذه الأمة، وأشد الناس خطرا على هذه الأمة، فعليهم أن يتقوا الله وأن يفهموا كتاب الله وأن ينصحوا لله وأن ينصحوا للمسلمين. هذا الذي يجب. الغش لا يجوز، لا في دين المسلمين ولا في دنياهم. الغش موجود، المغالطات موجودة، التلاعب موجود، تلاعب بالعواطف موجود، دغدغة العواطف العمياء موجود. يجب أن نواجه الناس بحقائق الإسلام وبأنوار الإسلام وبهداية الإسلام وبهداية القرآن والدعوة إلى التزام أوامره واجتناب نواهيه وتصديق أخباره والإيمان الصادق بما فيه من عقائد في أسماء الله، في صفاته، إخلاص عبادة الله عز وجل، توحيد على طريقة الرسل الكرام عليهم الصلاة والسلام. هذه هي الدعوة الصحيحة التي سار عليها الأنبياء ويجب أن يسير عليها المسلمون، ومن حاد عنها فوالله ما أمامه إلا الدمار في الدنيا والأخرى، عقوبة من الله تبارك وتعالى لمن يتنكب هدايته وطريقته وهديه.
منارات من أقوال العلامة المجاهد ربيع بن هادي المدخلي حفظه الله تعالى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu zinazohusiana na as-sufiyya, masufi au usufi. As-sufiyya masufi, na at-tasawuf ni usufi. Darasa hizi tulizianza huko nyuma kwa kuutaja mtiririko wa kihistoria ambayo ni mujaz, historia fupi ya kuingia Uislamu katika mwambao wa Afrika Mashariki na visiwa vyake. Tukaelezea muradi wa mwambao wa Afrika Mashariki, tukaelezea vile vile kuwasili Waarabu au misafara ya Waarabu katika miji hii ya Afrika ya Mashariki. Pia tukaelezea mafungamano yaliyokuweko na ambayo bado yapo baina ya Waarabu na wakazi au wenyeji wa ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, kuanzia Waarabu waliotoka Al-Yaman, kadhalika Oman na Hijaz, na bilkhusus Waarabu wa Kihadram, Hadharim, watu wa Hadramaut. Tukaelezea mafungamano ya kinasabu na ukwe, pia tukaelezea mafungamano ya kielimu na kidini, jambo ambalo lilitupelekea tukataja historia ya baadhi ya wanawachuoni walio mashuhuri katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, katika baadhi ya miji kama vile Lamu, kama vile Mombasa, Unguja na Tanga. Tulipotoka hapo ndio tukaanza kuelezea tasawufu ni nini na usufi ni nini. Tukaelezea chanzo chake kwa mujibu wa maelezo aliyoeleza al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, kama alivyoelezea kwenye Talbisu Iblis, katika kitabu chake Talbisu Iblis ameelezea tasawuf kuanza kwake na kuendelea kwake. Kadhalika tulieleza kabla ya hapo pia tulieleza ni wapi limechukuliwa neno hili katika lugha ya Kiarabu. Tukataja kauli kama saba na tukaitaja kauli iliyo sahihi kilugha kwa mujibu wa kanuni za kisarfu. Kadhalika tulielezea kupitia kitabu Talbis Iblis namna marahil na vipindi ambavyo usufi umepitia mpaka kuwa katika sura hii ambayo ndivyo walivyo masufi wa leo. Na kadhalika katika ambayo tumeyazungumzia ni aturuqu sufia, tariqa za kisufi, hasa zile ambazo zimetangaa katika mwambao huu wa Afrika Mashariki na visiwa vyake. Tukaelezea ni nini maana ya tariqa, tukagusia baadhi ya turuq hizo, tukazitaja takriban tariqa 10, na tumesema ziko nyingi kwa sababu baadhi ya wataalamu wao, na hasa katika mkutano uliokaliwa tulisema Misri katika mwaka 88 au 89, walipitisha ya kwamba makundi na tariqa za kisufi zimefikia 72. Zimefikia 72. Sisi tumetaja zilizokuwa mashuhuri katika miji yetu na zile ambazo tutasikia sikia kwa kuzisoma kwenye vitabu, lakini tukaahidi kwamba tutarakizi zaidi katika kuzielezea baadhi ya tariqa hizo kama vile Al-Qadiriyya kwa mujibu wa vitabu vyao na kwa mujibu wa maneno ya wanawachuoni wanavyoeleza, kadhalika tariqa ya Ash-Shadhiliyya na tariqa ya Al-Alawiyya. Iko tariqa moja hatukuitaja katika maelezo yetu, nayo ni at-tariqatu at-Tijaniyya. Tariqa hii imetangaa sana katika Afrika ya Magharibi, kwa hiyo ni vyema tukaizungumzia, na leo biidhnillahi alkarim nitaizungumzia tariqa hiyo. Kwa ufupi ni kwamba tariqa ikisemwa at-tariqa, narudia tena maelezo kidogo. Kwa tariqa inaposemwa kama wanavyoeleza wanawachuoni kwamba ni iltizamu almuridi bi khatin muayyanin wa ziyyin muayyanin wa adhkarin muayyanatin ala yadi ash-shaykh. Iltizamu almurid bi khatin muayyan, ni kulazimiana murid na njia maalum. Ukisema murid ni yule mfuasi wa tariqa. Murid ni yule mfuasi wa tariqa. Sasa ili awe katika tariqa anatakiwa alazimiane na njia maalum na pambo maalum na adhkari maalum kupitia mkono wa Sheikh. Pia Ash-Sha'rani katika kitabu chake Al-Mizani ambacho niliwahi kuja nacho hapa, Al-Mizan Al-Kubra cha al-Imam huyo wanamuita Ash-Sha'rani Abdul Wahhab, yameeleza kwamba Inna tariqa alwusul ila alhaqiqa, hakika njia ya kufika kwenye hakika, huwa suluku ala yadi shaykhin arif, ni mtu kufuata njia lakini kupitia mkono wa shekhe mtambuzi, bimizani kulli harakatin wa sukun, aliyemtambuzi wa kufahamu mizani ya kila tukutiko na kila utulivu. Tulieleza maneno haya, akasema bisharti an yusallimahu nafsahu yatasarrafu fiha wa fi amwaliha wa iyaliha kaifa shaa ma'a inshirahi qalbi almuridi lidhalika kull al-inshirah. Ash-Sha'rani anasema huyo muridi huyo anayefuata njia, anayefuata tariqa kupitia kwa shekhe fulani ambaye ni mtambuzi wa mizani, huyo muridi anatakiwa ayusallimahu nafsah, kumsalimishia yeye shekhe nafsi yake, ajisalimishe kwa huyo shekhe. Shekhe naye yatasarrafu fiha wa fi amwaliha, shekhe naye atatasarrafu, atatumia katika kwa hiyo nafsi, kwa sababu dhamiri inarudi kwenye nafsi hapo, hiyo fiha. Shekhe naye atatumia kwenye hiyo nafsi na kwenye mali ya hiyo nafsi na kwa familia ya hiyo nafsi, yani kwa mali yako na watoto wako, shekhe awe anatumia kaifa shaa, namna anavyotaka, ma'a inshirahi qalbi almurid, pamoja na kukunjuka moyo wa yule murid, kulla linshirahi lidhalika, kwa hilo kulla linshirahi, kukunjuka moja kwa moja, yani kwa bila kuweka pingamizi, kwa maana ya kwamba wewe ukitaka kuwa murid uko katika tariqa, basi kwanza ni lazima uwe na sheikh. Na ndio kawa wana maneno yao wao ambayo yametangaa, wanasema man la sheikha lahu fa shaykhuhu shaytan, na yule asiyekuwa na shekhe, shekhe wake ni shaytan. Kalimatu haqqin urida biha batil, ni maneno ya haki lakini yamekusudiwa batil, kwa sababu katika mambo ya kielimu na mwongozo ni lazima mtu ataallam ala yadi sheikh, ajifundishe kupitia mkono wa sheikh ambaye ana maarifa katika jambo hilo, kwa maana ya kwamba huwezi ukajisomesha mwenyewe ukanunua vitabu vyako vingi ukajifungia ndani ukaamua kujisomea bila kupata mwongozo, au ukawa wasikiliza redio au wasoma kupitia YouTube. Kuna vitu vingi utavikosa katika mambo ya elimu. Moja katika hivyo ni al-irshad, muongozo katika safari ya elimu. Katika kila fani unayosoma lazima kuwe na muongozo, na katika utaratibu wa kusoma lazima kuwe na muongozo. Sasa mtu kama hana wa kumuongoza katika jambo hawezi kufanikiwa. Na elimu za kisheria ni elimu za kisawasawa, si elimu za kubabaisha babaisha, zina misingi na watu wanamaliza umri katika hilo. Kwa hiyo haiwezekani mtu akasoma mwenyewe. Kama vile ambavyo utakujua haiwezekani, utakuta mathalan kwenye mitandao huko kumeandikwa mambo mengi yanayofungamana na elimu mbalimbali, elimu za mazingira, mambo ya udaktari, mambo ya uinjinia, mambo ya sheria, mambo kila fani, wenye fani zao wameandika na picha wameweka na video wameweka, research mbalimbali zimewekwa hapo katika kila masala. Lakini hutasikia kwamba mtu amesoma kutoka form 1 mpaka amefika kupata degree amesoma kwa kupitia internet. Kwa maana akajisomea somea yeye huyo, akasoma form 1 mpaka akamaliza masomo form 1, akafanya mtihani yeye mwenyewe tu, hana mwalimu wala anasoma tu kwenye internet kila siku. Akitoka hapo sasa form 2 hivyo hivyo mpaka form 4 amemaliza, alafu aendelea tena mpaka amaliza form 6, mpaka aingia apate kwenye degree huko, ajisomea tu mpaka amekuwa sasa yeye ni bingwa engineer mkubwa kabisa au msanifu majengo mzuri kabisa, Daktari mzuri kabisa kwa sababu kasoma kupitia kwenye YouTube au amesoma kwenye internet. Hili jambo haliwezekani. Huyu uharibifu wake anakuwa ni mkubwa zaidi, atakuwa anaharibu zaidi kwa sababu hakukaa kusoma. Na sote tukubali jambo hili kwamba hili jambo ni gumu, haliwezekani. Basi mara 10 yake katika dini ni jambo lisilowezekana. Sasa atasema kwamba lazima mtu asome ala yadi sheikhin arif, alaqali hizo fununi na misingi ya fani iwe namna hiyo. Lakini kitu kilichopo ni kwamba sheikhe katika kutafuta elimu sio dalili. Huyo shekhe atakikana akuongoze kwenye adilla. Kila jambo katika jambo la dini basi akuongoze kwenye adilla. Kama ni kuswali basi ujue adilla zake ziko vipi. Isiwe kila kitu ehe, kwa nini wewe unaposwali unanyanyua mikono unasema Allahu Akbar, usema shekhe amesema. Kwa nini wewe unaporukuu Allahu Akbar waweka mikono yako kwenye magoti yako, alafu wasema subhana rabbiyal azim, asema shekhe akasema. Hapo hakuna elimu. Si masala ya shekhe akasema. Sasa huyo shekhe atakana kufahamisha kwa sababu hili amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam na ushahidi wake ni huu. Kwa hiyo hivyo hivyo katika mambo mengine ya kielimu. Lakini sasa si kujisalimisha kwa aina hii kulikotajwa. Kwa hiyo huku kulikotajwa sasa hivi hapa, huu sasa ni utaratibu wa kitwarika sasa. Kwa hiyo wasema kwamba ni lazima wewe ujisalimishe wewe mwenyewe nafsi yako kwa huyo shekhe, ujisalimishe kwake, yeye akutumie anavyotaka. Shekhe wako akutumie anavyotaka yeye, na sio wewe, hata katika mali yako, na si mali yako tu, bali hata kwa familia yako awatumie namna anavyotaka. Kwa lugha fupi kwamba wewe sasa uwe mtumwa wake. Tumefahamu? Na haya yako si kwamba hayapo. Tunazungumza masala ya turuqi hizi alamia, kiulimwengu. Hali hizi ziko na zimewatesa watu sana katika miji, mpaka watu wengine sasa kuja kushtuka wana kwamba kweli hii ni batil. Kwa hiyo wale mashekhi wa tariqa zile wakawa wanawatumikisha watu kiutumwa, wanawatumikisha watu kiutumwa. Huwezi kusafiri mpaka uende kwake. Mimi nataka kwenda mahali fulani, nimepata shughuli kidogo, atakwambia usisafiri kwanza, njoo ulalie safari hapa. Kwa hiyo hutasafiri. Mimi nataka kusafiri kesho. Kesho usisafiri, safiri kesho kutwa. Sasa kesho ndio nimeambiwa niripoti kwamba kesho kutwa, mimi nishakwambia kesho kutwa. Baada ya siku 4 siku 5 huko ndio utakwenda. Kwa vile anavyotaka yeye. Umepata fanya kazi, umepata mali yako, shekhe, mimi nishafanya kazi nimelipwa, kwamba halete sasa. Upata 500,000 zako, kwambia shika 30,000 katumie, hizi zingine ziweke hapa. Kwa hiyo ufikie hadi hiyo. Alafu kwamba man la shaykha lahu fa shaykhuhu shaytan. Yaani ukisema sasa shekhe, kwamba asiyekuwa na shekhe, shekhe wake ni shetani. Pesa zangu azichukua, alafu anaambia maneno yake. Kwa mtu anaogopa, ona kweli sije nikakosa shekhe, nikakosa radhi zake. Haya ndio anaeleza Ash-Sha'rani. Haya ndiyo anaeleza Ash-Sha'rani. Kwa mtu anaweza kaingia nyumbani kwa mtu, apige hodi na chochote, kwa sababu yeye ndio shekhe, ataingia tu. Kwa wapi fulani? Njoo hapa. Na mtu akija ananyenyekea kabisa, tetemeka. Ni kinyume na mafunzo ya Uislamu. Kweli ni lazima mtu akisoma asomeshwe adabu na ihtiram, lazima asomeshwe kwa kupewa miongozo, lakini si kuingilia katika maisha ya watu Ukachukua vitu katika ukatumia vitu vya watu pasi na idhini ya watu hao, kwa kutumia vipengele hivyo kama kwamba ndio vipengele vya dini, kama ndiyo aya, kama ndiyo hadithi, na hali ya kuwa sio hivyo. Tena wanasema shekhe akishakutumia namna hiyo, alafu moyo wako uridhike, uwe radhi kabisa, inshirah as-sadr. Kwa hiyo ukifanya namna hii, ukiwa katika hali hiyo, ndio unaambiwa uko kwenye tariqa. Haya hayakusemwa leo, haya ni maneno ya siku nyingi ameyataja Ash-Sha'rani katika Al-Mizan kwenye ukurasa wa 20. Haya mambo hapo zamani huko katika zama za mwanzo hayakuweko, ni mambo yalikuja kuzushwa baadaye. Haya, sasa katika hizi turuku tulizozitaja, kama tutaweza kutaja mbili leo, basi tujitahidi kufanya hivyo. Labda tuitaje tariqa moja katika turuki ambazo ziko katika miji yetu, alafu tutaitaja na ya pili ambayo ni ile imetangulia kuitaja hapo nyuma, tariqa Tijania. Katika turuki tulizozitaja, moja katika hiyo ni Ashadhilia. Hii ni tariqa hapa Tanzania iko, yani Afrika Mashariki iko. Tariqa hii ya kisufi inanasibishwa na Abul Hasan Ash-Shadhili. Abul Hasan Ash-Shadhili. Tulisema kwamba tariqa hii nayo imegawanyika katika makundi kadhaa. Abul Hasan Ash-Shadhili, wale muridi wake, wafuasi wake wamekhtalifiana kuhusiana na nasabu yake, kwamba nasabu yake mtu huyu yafika wapi, wafuasi wake wenyewe. Lakini wengine wakamnasibisha mpaka wakamfanya kwamba ni sharifu na nasabu yake yafika mpaka kwa Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, wakamhesabu yule sharifu yule katika Ahlul Bait. Wamekhtalifiana, lakini wengine wakasema yule ni sharifu yuko katika Ahlul Bait na nasabu yake yafika mpaka kwa Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, kama ilivyokuwa ada ya watu wa tariqa za Kisufi. Na baadhi yao wanasema hapana, inafika kwa Hussein, na baadhi yao wengine wakamtia kwenye nasabu nyinginezo. Al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala amemtaja huyu bwana Abul Hasan Ali bin Abdullah bin Abdul Jabbar Al-Maghribi, alikuwa ni mtu wa zuhdi ambaye amesema Sheikhu Taifati Shadhiliya, ndiye shekhe wa taifa, kundi la Shadhiliya. Mtu huyu alikaa katika mji wa Alexandria, Iskandaria. Katika watu waliochukua ilmu kutoka kwake mambo ya tasawuf ni mwanafunzi wake Abul Abbas al-Mursi. Bwana huyu alifariki mwaka 656. Alifariki jangwani Sahara Idhab, katika jangwa la Idhab. Alikuwa akienda Makka, sehemu za Misri, kulikuwa anasafiri anakwenda zake Makka jangwani, akafariki mwaka 656 Hijiria. Abul Hasan Shadhili katika utoto wake alisoma kwa Abu Muhammad Abdussalam ibn Bashish huko nchini Morocco. Na katika vitu alivyovichukua kutoka kwa bwana huyo ni masala ya tasawuf pia. Kisha akasafiri akaenda nchi ya Tunisia, akakaa huko mpaka akapata kufikia martaba ya kuwa kiongozi wa masufi. Kisha baadaye akasafiri kutoka Tunisia akaenda Misri, akafanya ukazi wake katika mji wa Iskandaria. Akaoa hapo, kuzaa watoto. Katika watoto wake ni Shihabuddin Ahmad na Abul Hasan Ali.
Na Abu Abdullah Muhammad na binti yake Zainab. Kwa hiyo alipokuwa yuko Iskandaria akapata wafuasi na tarika yake ikaenea huko Misri, mpaka wakamuita kwamba yeye ni katika aqtabu sufia. Tutakuja kusoma huko mbeleni katika istilahati zao nini maana ya qutb. Vitabu vyake au vitabu vya wafuasi wake vinaeleza mambo ya karama zake na kauli zake ambazo kwa hakika mtu akizitazama akiziweka katika mizani ya kisheria ataona uongo uliomo katika hayo yanaitwa karama, kwa sababu zina habari zinazoeleza utakuta ziko mbali kabisa na sheria ya Kiislamu na itikadi sahihi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Kuna mmoja anukuu akiitwa Dr. Abdul Halim Mahmud, anukuu kutoka kwenye Durratul Asrari kwamba Abu Hasan al-Shadhili alikwenda Madina. Alipofika Madina akasimama nje ya haram, hakuingia katika haram ya Madina kutoka mwanzo wa mchana mpaka katikati, tangu asubuhi mpaka mchana katikati, akiwa hakuvaa, hakufunika kichwa, kadhalika hakuvaa viatu, amesimama tu, jua lampiga, amesimama tu. Akaulizwa, kwa nini wewe huingii, umesimama hapo nje ya haram, huna kofia, huna kilemba, hukuvaa viatu, imekuwaje? Akasema siingii mpaka anipe idhini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sitaingia Madina mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aniruhusu, anipe idhini. Kisha akawasomea aya, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyuta an-nabiyyi illa yu'dhana lakum, enyi ambao wameamini msiingie kwenye nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mpewe idhini. Sasa mimi sijapewa idhini, taingiaje Madina tu hivi hivi? Mara akasikia ukelele ukitokea kwenye kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa Raudha huko, akimwambia ya Ali udkhul, ya Ali ingia. Huyo akaingia Madina. Kwa hiyo watu vijana wanaosoma elimu za mwanzo tu wanaona namna inavyokuwa, sikwambie ulama kwamba maneno yanavyoundwa ya uongo wakiita karama. Katika maneno ambayo yamepokewa wafuasi wake wanayanukuu kutoka kwake ambayo ni kinyume na sheria, Abul Hasan Shadhili anawaambia watu wake, laula lijamu sharia ala lisani la akhbartukum bima yakunu fi ghadin wa ba'da ghadin ila yawm al-qiyamah, lau si kwa lijamu za kisheria zilizomo katika ulimi wangu, hatamu zile, lau kama sio ulimi wangu kufungwa, hatamu zile lijamu zilikuwa zinanizuia, basi ningekusimulieni mimi, ningekupeni habari ya mambo yatakayotokea kesho na kesho kutwa mpaka kiyama. Naona haya tu, lakini ningekaa nikaanza kuwasimulia habari, kesho kutakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, habari zote za kesho, fulani atakula hiki, fulani atakwenda hivi, fulani hivi, ataeleza habari zote, ningeeleza zote, na kadhalika kesho kutwa na kesho kutwa, hivyo mpaka kiyama, ningeeleza habari za ghaibu. Lakini naona haya. Kwa maneno haya yanaonyesha wazi kwamba kuna iddiau ilmi alghaib, kudai elimu ya ghaib ambayo hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati ya harusi fulani ilitokea pale Madina, ikawa baadhi ya jawari, wajakazi, watumwa wa kike wakipiga dufu, au wasichana wadogo wa Madina akawa wanapiga dufu, kwa sababu imeruhusiwa kwa wanawake, hasa watoto wadogo, Kwa munasaba wa harusi kupiga dufu, na hili Ahlus Sunnah wal Jamaa wanalifanya. Kadhalika katika munasaba wa Eid. Sasa wakawa wanaimba wale nyimbo zao, Mtume swalla sallam anawasikia. Walipojua Mtume swalla sallam yuko, mmoja wao akasema, wafina rasulullahi ya'lamu ma fi ghadin, na yuko katika sisi mtume wa Allah anayejua yatakayokuja kesho. Mtume swalla sallam pale pale akawanyamazisha, la, usiseme maneno hayo, sema vile ulivyokuwa ukisema mara ya kwanza. Akakataa kabisa, kwa mimi sijui ghaib ya kesho, siyajui. Lakini Abul Hasan Shadhili yeye ayajua, sema nitawaambia, lao ingelikuwa si hili basi ningewaambia ya kesho na kesho kutwa na mpaka kiyama. Nasallallahu alaihi wasallam. Na wana nyiradi zao zinazofahamika kwa jina la Hizbu Shadhili, nyiradi maalum hizo, na Risalatul Amin fi Adab at-Tasawuf, wakazipangilia katika abwab. Na hata hapa Tanzania pia vitabu viko na baadhi yake tuko navyo vilivyopangwa katika njia maalum, uradi huu wa siku fulani, uradi huu wa siku fulani, hii kitu fulani, hii kitu fulani, nyiradi zao. Haya, miongoni mwa watu waliotangaza tarika hii ni mwanafunzi wake Abul Abbas al-Mursi, Ahmad bin Umar Shihabuddin, katika watu Iskandaria, ambaye amefariki mwaka 686 Hijiria. Bwana huyu alifikia martaba kubwa sana kwa upande wa tarika ya Shadhilia, lakini mpaka imefikia watu wakafanya ghuluu kwake kwamba yeye anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa macho, mpaka amefikia kusema wallahi law hujiba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfata aini ma adadtu nafsi min almuslimin, lau kama ningezuiwa mimi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kupepesa kwa jicho, basi ningehesabu nafsi yangu kwamba si katika Waislamu. Yani wakati wote mimi nikikaa hivi namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau kama itatokea wakati nimezuiwa kwamba simuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kwa wakati huo ningekuwa nahesabu nafsi yangu kwamba mimi si Muislamu. Kwa hiyo ukiwaambia wafuasi wako hivyo na watu wakuamini kwamba wewe ni mkweli, kwamba wakati wote wewe wamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam uko naye, kwa hiyo itakuwa katika masahaba, sio? Mtume amefariki mwaka 686, amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi live. Na kama lau atazuiwa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi atahesabu nafsi yake kwamba si Muislamu. Na pia bwana huyu alikuwa anadai kwamba alikuwa akisuhubiana na Al-Khadir, yule sahibu Musa, yule Khadir aliyekutana na Musa, anasema yeye alikuwa akisuhubiana naye mara kwa mara, alikuwa akikutana naye vile vile, yani rafiki yake kwa ufupi, kwamba Khadir ni rafiki yake na wakutana kila wakati, na ni mtu ambaye alikuwa akisifika kwa taawili za kibatini. Na miongoni mwa hayo ni yale yaliyotajwa na mwanafunzi wake Ibn Ataillahi al-Iskandari, anasema sami'tu shaykhana radhiyallahu anhu yaqul fi qawlihi ta'ala ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha. Anasema tumemsikia shekhe wetu, mwanafunzi wake Ibn Ataillahi al-Iskandari, anasema tumemsikia shekhe wetu Abu al-Abbas al-Mursi akisema kuhusu kauli yake Allah Ta'ala aliposema, yoyote tutakayoifuta katika aya au tutakayoisahaulisha tutaileta iliyokuwa bora zaidi kuliko hiyo au mfano wake. Yeye akasema sisi tunafahamu aya ni Qur'an, sio kwamba aya zilizokusudiwa ni aya za Qur'an, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya katika hizo ayat ziko an-nasikha na mansukha. Sasa yeye tafsiri yake ya kibatini anasema ay ma nudhhibu min waliyin lillahi illa wa na'ti bi khairin minhu au mithli, hatumuondoshi walii wowote wa Allah isipokuwa tutamleta walii mwingine bora zaidi kuliko huyo au mfano wake.
Badala ya kutafsiri aya kwa maana aya za kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anasema hapana, hii tafsiri yake ya batili hapa ni wali, na hii ni ilhad na kupindisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada yake akaja mtu mmoja akiitwa Yaqutul Arsh ambaye alikuwa ni Muhabash, na ameitwa Yaqutul Arsh, wanasema lianna qalbahu lam yazal tahta al-arsh, sababu moyo wake haukuacha kuwa uko chini ya arsh.